Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemwachia huru mkurugenzi mkuu wa zamani wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC Tido Mhando baada ya kutomtia hatiani. Hukumu hiyo imetolewa na Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi, ambapo amesema katika shauri hilo Tido alikabiliwa na mashtaka matano ikiwemo kutumia madaraka yake vibaya na kuisababishia hasara kwa TBC zaidi ya shilingi milioni 800. Katika hukumu hiyo, Hakimu Shaidi amesema kuwa upande wa mashtaka ulileta mashahidi ambapo miongoni mwa mambo yaliyozungumzwa ni suala la mikataba. Amesema katika ushahidi huo wa mkataba ulionyesha kuna sahihi ya Tido na Channel 2 lakini hakuna sahihi ya mwanasheria mkuu, bodi wala mamlaka nyingine. Amesema kuwa yeye kama mkurugenzi alikuwa na wajibu wa kufuata taratibu za zabuni, hivyo ili kitu kiwe mkataba lazima kipitie hatua, lakini mkataba huo anaodaiwa kusaini Tido na Channel 2 haina sifa ya kuwa na mikataba. Pia ushahidi hauelezi malipo yamefanyika kwa nani, kwa maana hiyo malipo yamefanyika kwa mikataba ambayo haina vigezo. Amesema kuwa mchakato wa kusaini mikataba hiyo ilikiukwa sana, hivyo ushahidi uliotolewa haujathibitisha kwamba Tido ametiwa hatiani, hivyo anamwachia huru. Miongoni mwa mashtaka aliyokuwa akimkabili anadaiwa kuwa Juni 16 mwaka 2008 akiwa Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, Tido ambaye alikuwa mkurugenzi wa TBC kwa makusudi alitumia madaraka yake vibaya kwa kusaini mkataba na kuendesha na utangazaji wa vipindi vya televisheni kati ya TBC na Channel 2 Group Corporation BV1 bila kupitisha zabuni, kitu ambacho ni kinyume na sheria ya manunuzi na kuinufaisha BV1. Ni habari kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Endelea kukaa karibu na sisi kwa habari zetu nyingine kama hizi breaking news kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Jina langu naitwa Alice Tupa.